Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa tabibi qulubina wa shafi'i dhunubina habibina wa habibi ilahi alalamina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. As-sada al-ulama, khasa viongozi wetu wanaoongoza taasisi hizi ambazo zimetukusanya hapa, Samahat Dr. Sheikh Abdul Razzaq na Samahat Sheikh Maulid na wenyeji wetu wa hapa Nakuru na mashekhe wote waliotoka pembe mbalimbali, wageni, wazee wetu, kina mama, dada zetu, watoto wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Sote twaelewa tupo mahala gani na sote twafahamu kwa nini tuko hapa, ni nini kilichotukusanya hapa. Ni kuadhimisha na kusherehekea siku tukufu zaidi duniani, siku ambayo au jambo ambalo lina mahusiano na mazazi ya mtakatifu wa ziumbe wote, Sayyidul Anbiya'i wa Khatamul Mursalin, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Katika munasaba huu na kwa muda utakao kunikundukia, napenda kuzungumzia viwango vya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, au kwa lugha ya Kiarabu maratibu ittibai ar-rasul. Na nimependa kufungua na aya iliyoko katika Suratun Nisa aya 65, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameanza na nafi na kukanusha, ingawa kinachokanushwa hakipo wazi kwenye hii aya. Amesema fala, lamu hii ni la ya nafia. Fala, baada ya kukanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa, ameleta kiapo, akatwambia fala wa rabbika. Wengi katika wanazuoni wa tafsiri wanasema ukitaka kuelewa kinachokanushwa ni lazima urudie aya za nyuma ambazo ni nyingi, kuanzia aya ya 59, hii ni aya 65. Aya ya 59 ikianza, imeanza na amri ya kuamrisha wanadamu wamtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Hiyo ni aya ya 59. Ikaendelea kuwajadili watu ambao wana madai ya kwamba wao ni waumini, lakini imani yao hawaipeleki vile inavyotakikana. Ikafuatia aya ikitwambia alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Wameigawanya imani yao kama vile alivyokuwa akituambia shekhe, wameibakisha imani misikitini, kuswali, kufunga, lakini katika mambo yao ya kimaisha, mambo yao ya kidunia, mambo yao mengine, hawarudi kuhukumiwa na ile imani yao, hawafuati maamrisho yanayozaliwa na imani yao. Ndiyo hapa tutakuja kufahamu nafi ilikuwa ni nini. Fala, yani la yu'minuna haqqan. Fala, yani hawajawa na imani ya kihakika, hawajaweza kukamilisha imani yao kwa mujarrad wa kusema tumemkubali Mungu, kwa mujarrad wa kusema la ilaha illa Allah. Fala wa rabbika, Mwenyezi Mungu asema na apa, aapa kwa nafsi yake kwa kutumia wasifu wa rububia, sifa ya Arab. Kabla sijatembea hapa, nataka tusimame, pana mafunzo muhimu sana katika kuifahamu tauhid. Wale wanaopinga baadhi ya mambo yanayoaminiwa na Waislamu wengine, kama moja likiwa ni hili la kusherehekea maulidi, moja likiwa ni jambo la tawassul, kwamba sisi tukimuomba Mwenyezi Mungu hatuendi moja kwa moja, tunapitia kwa waja wake wema, tunamwambia nas'aluka bijahi fulani, nas'aluka bihaqi fulani, nas'aluka biwajhi fulani. Hiyo ndo tawassul. Ukirudi katika hoja zao za kimsingi, wamejitokeza kwamba wao wataka kutetea msingi muhimu wa kidini ambao ni msingi wa tauhidi, ili tuwe na imani safi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimuhusishe mwingine yoyote katika mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati munapomuomba Allah kupitia baadhi ya viumbe vyake, mwahusisha wasiokuwa Mungu katika uungu wake, na kwa lugha nyingine mwauhatarisha msingi wa tauhidi. Nafikiri si ndio hoja tunazozisikia mara nyingi hizi. La ajabu hii aya Mwenyezi Mungu atuambia, sitaki tauhidi itakao kukuleta kwangu bila ya kuletwa na mtume. Ajabu iko hapa, ikiwa twaisikiliza Qur'ani vizuri sana. Nimesema nyuma, wameambiwa atiu llaha, tauhidi ya kubali kumtii Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu akawaongezea, la, haijatosha, wa atiu. Sasa mbona utasema tukimtii mtume si tunahatarisha msingi wa tauhidi?
Tayyib, tayyib.
Haitoshi, sio rasuli peke yake, wa ulil amri minkum. Ndipo hapa sema ikiwa mutakubali taa ya Mwenyezi Mungu peke yake, mukatae taa ya mtumi na ulil amri, fala wa rabbika. Mwenyezi Mungu asema imani hiyo kwangu haina msingi. Fala wa rabbika, yani la yu'minuna haqqan, la yamlikuna imanan kamila, hawajawa na imani kamili. Na apa Mwenyezi Mungu asema na apa, hata kama wanasema la ilaha illa Allah, paka hata yuhakimuka, sio hata yuhakimuni. Mwenyezi Mungu akusema paka wanifanye mimi ndio hakimu wao, la, hata yuhakimuka anta ya Muhammad. Muhammad, yani hata yaj'aluka hakaman lahum au bainahum, waje watukue hukumu kwako, waje watukue maamuzi kwako. Na sio tu katika makamu tashrii peke yake, katika sharia. Aya nyingine inatuambia walau annahum idh dhalamu anfusahum, Mwenyezi Mungu akusema jauni. Sio mtu ataka akifanya makosa akimbilie kwa nani? Kwa Mungu. Mwenyezi Mungu akusema la, wasije kwangu. Jauka anta ya Muhammad. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha indaka, istighfari yao waifanye mbele yako wewe, baada an yajiu ilaika fastaghfaru llaha, haitoshi, wastaghfara lahumu lawajadu llaha tawwaban rahima. Wa min ajaibi al-umur, katika ajabu ya mambo, mara nyingi ukiwapa watu aya hii ukwambia, lakini hiyo ni akiwa hai. Sawa jamanini, sio akiwa amekufa. Mumeambiwa mukifanya madhambi muende kwa mtumi, lakini lini? Akiwa hai. Jawabu, tumekubali akiwa hai. Kwa hivyo yafaa kufanya shirki mtume akiwa hai? Wajua mara nyingine msingi nyinyi mwasema, wao utasikia bwana, walillahi la asmaul husna, muombeni Mwenyezi Mungu. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha falyastajibu li waliyudhi wa anna almasajida. Sasa hii shirki kuna wakati inafaa, kuna wakati haifai. Kwa hivyo akiwa mtumi hai tunafaa kwenda kumuomba mtumi, tusimuombe Mungu. Almabda, usiingie kujadili furuu. Aslul mabda ni nini? Ni Mungu peke yake aombwe ama twaweza kumuomba mtume atupeleke kwa Mungu? Sasa masala akiwa hai, akiwa hizo ni tafasili, tunaweza kukhtalifiana. Sijui tumeelewana vizuri. Pili, hiyo ni jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili, ikiwa jauka ya pale inakusudiwa akiwa hai, kwa hivyo itakuwa yuhakimuka ya hapa pia awe hai. Kwa hivyo baada ya mtumi kufa hatuna haja kurudi kwenye sharia zake. Sijui mmenielewa? Na tutaingia kwenye yale madhahabi yatuambia siku hizi ya Qur'aniyin. Tunataka Qur'ani tu, hatutaki hadithi. Hadithi zinafanya kazi wakati mtumi uko hai. Ukiniambia la, hii ina itlaqi na shumuli, nitakwambia Kaidi ilokufunga kule ni ipi? Ikiwa yuhakimuka umeitanganya uhai na uzima, kwa nini jauka hutaki kuitanganya akiwa hai na uzima? Fala wa rabbika, hawawezi kuamini. Hatuna imani kama mtumi hatakuwa kati baina yetu na Mungu, wala hiyo haihusiani na shirki, bali hiyo inahusiana na tauhid, ni min sulbi tauhid. Na ndio ukaona huwi Muislamu kwa la ilaha illa Allah, unakuwa Muislamu kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wai wataka kumuondosha Muhammad kwenye shahada? Tauhidi si ni kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake? Kwa hivyo kukubali Mungu si ilikuwa yatosha kusema la ilaha illa Allah? Kwa nini lazima tuongeze Muhammadun? Kwa sababu Muhammadun Rasulullah ni juz'un min at-tauhid, haigongani na tauhid. Kwa hiyo mtu asije kukwambia kumuingiza mtumi katika imani yako ni kuingia kwenye shirki, bali kumuondosha mtumi katika imani yako ni kuondosha Uislamu. Fala la yu'minuna. Na hii iko kwenye hadithi maarufu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asemaje? La yu'minu ahadukum, hawezi kuamini mmoja wenu hata akuna, mpaka niingie mimi. Sasa ikiwa utaingia kwa mahaba, utaingia kwa ittiba, utaingia kwa taa, utaingia kwa taslim, utaingia kwa inqiyad, utakapokuingia, lakini lazima imani yaingizwe nani? Mtume Muhammad. Hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa wuldihi wa malihi. Hawezi kuamini mtu yoyote katika nyinyi mpaka mimi Muhammad iwe anipenda zaidi kuliko nafsi yake, kuliko watoto wake na kuliko mali yake. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ni hakimu fima shajara bainahum. Asli ya shajara ni mambo yaliyofanyika na ikhtilat mpaka yakashindwa kubainika ni wapi na wapi. Hata ule mti Kiarabu umeitwa nini? Shajara litadakhuli wa ikhtilati aghsaniha, watuambia Waarabu, kwa sababu matawi yake na vitandu vyake na majani yake yameingiliana, yamevaana mpaka yakatangamana yakawa kama kitu kimoja, ndio kaitwa shajara. Na watu wanapogombana, lugha ya Kiarabu husema mushajara au huma yatashajarani, kwa sababu wakati wa hasira mkigombana nyote wawili mwazungumza mpaka maneno yenu yaingiliana kwa kiasi mpaka unashindwa kufahamu huyu asema nini na huyu asema nini. Sijui mnielewa vizuri sana. Sasa shajara ima ni wakati munapogombana nyinyi kutafuta ukweli uko wapi, murudi kwa nani? Kwa Rasulullah. Au shajara ni wakati munapochanganyikiwa na mambo, kwa sababu ukweli hauko wazi hivyo, si kwa sababu ya ukweli wenyewe. Batili haiko wazi hivyo, si kwa sababu ya batili yenyewe haiko wazi, kwa sababu yale alikuwa tukielezewa sasa hivi, unauziwa bidhaa makluba, udanganyifu ni mwingi. Hakuna mtu anayekuja na batil akaiuza ni batil moja kwa moja. Hakuna mtu anayekuja na ufisadi akauuza huu ni ufisadi.
Ndio ile wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu, wao huja ni islah. Na hapa ndipo utaipata khutba ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, katika khutba ya namba 50 ya Nahjul Balagha, alipokuwa yuwaelezea vipi hutokea fitna katika jamii na ikaleta migongano na mafarikano, huwaje. Khutba ndefu, lakini mimi nataka tusome baadhi tu ya ibara. Asema innama bad'u wuqu'i alfitani ahwa'un tuttaba wa ahkamun tubtada yukhalafu fiha kitabullah wa yatawalla 'alayha rijalun rijalan ala ghairi dinillah falau anna albatila khalasa min mizaji alhaq lam yakhfa 'ala almurtadin walau anna alhaqqa khalasa min labsi albatil inqata'at anhu alsunu almu'anidin walakin yu'khadhu min hadha dhigth wa min hadha dhigth fayumzajani fahunalika yastawli shaitan. Asema lau hii haki ingelikuja safi kwa watu hakungekuwa na ikhtilafu, na lau batili ingekuja safi ni batili hakungekuwa na shida. Shida iko wapi ya Amir al-Mu'minin? Asema walakin yu'khadhu min hadha dhigth, yani cocktail kwa lugha za kileo, utukuliwa batil kidogo ikachukuliwa na nini na haki, zikaingizwa pamoja, ukatanganyikiwa. Sasa ukiletewa waiona uso mmoja ni haki, uso mmoja ni nini? Ni batil. Hunalika takhtalitu al-awraq, hunalika tabda'u shija au tabda'u al-mushajara baina an-nas. Suluhisho ni nani? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Na shida ya mwanadamu sote, kama anavyotuambia Nabii Yusuf, inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Katika misimamo yetu hii ya kidini popote tulipo, au misimamo yetu ya kisiasa au ya kijamii, hata kama pana haki kiasi kikubwa, mara nyingi katika kusimama kwetu kutetea misingi ile, huwa twataka tutahadhari sana na hawa kupenyeza. Hawa ina tabia hupenyeza ikaingia kwenye akili, wewe ukaiona ni akili yafanya kazi, kumbe ni hawa imevaa nguo ya akili, ikakutengenezea dalili. Kama leo, tizama leo, maelfu ya miaka kuna matendo kadhaa mwanadamu ameishi nayo akiyatizama ni matendo mabaya, lakini leo ustaarabu wa kishetani umezoletwa kwa jina la maendeleo, wataka kuja kuyabainisha matendo yale matendo ya kawaida. Wao wamerudi waitumia sayansi ambayo ni lugha ya kielimu inayokubalika na akili, kukutaka kukukinaisha wewe ukubali tendo lile ni sawa. Na haya Mwenyezi Mungu mara nyingi ametutahadharisha kwenye Qur'ani, na ndio ukaona mahala ambapo mwanadamu anafaulu, kad aflaha man zakkaha. Pili, katika kufanya maasia, sote ni wapungufu isipokuwa Mwenyezi Mungu aliowatagua. Sote twateleza hapa na pale, si tatizo. Toba, nieleweni vizuri, sijatoa leseni ya watu kwenda kufanya makosa. Mwenyezi Mungu kama angekuwa ajua sisi hatukosi, hangetuwekea mlango wa tauba na istighfar.
Kuteleza si tatizo. Tatizo ni wakati unapoteleza ukakubali nafsi yako ikutengenezee hoja za kuteleza kwako. Hapa ndipo tatizo. Kwa sababu mwanadamu anapofanya maasia hajatoka katika nafasi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu yuamini kwamba yale ninayoyafanya ni nini? Ni maasia, hata kama yuendelea kufanya. Shida ni ije nafsi iingie ianze kukuonesha maasia yale si maasia kwako. Na hii ndio tuliambiwa kwenye Suratul Kahfi, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hapo ndipo hatari. Na ndio utaona ile mtu afanya madhambi, ukienda ukisema naye akwambie bwana, wallahi nimeteleza bwana, niombee Mungu anisaidie kutoka. Huyo mtarajie mema kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kunapo zile basi mambo yote yanayofanywa wewe umeniona mimi tu. Hapo sasa huwa tayari aanza kujenga nini? Misingi ya kulinda maasia yake. Ah, kwani mashekhe hufanya mambo mangapi? Ah, kwani fulani yeye amefanya nini? Kwani wewe uniona mimi tu huvuta bangi? Mimi huvuta bangi lakini sijamdhuru mtu, sijamdhulumu mtu. Watu wamedhulumu watu kiasi gani? Waona? Na huja ukajenga nafsi hoja hizi kwa sababu hizi huwa wazungumza na nafsi yako kabla hujazungumza na watu. Ukikinaisha nafsi yako, hapa ndipo hatari ya kuingia kwenye ile sehemu ambayo hakuna nafasi ya kurudi nyuma. Na ndio madhambi hayatizamwi kwa ukubwa wake, yatizamwa kwa hatari ya imani iliyoko nyuma ya yale madhambi. Litizame dhambi la Ibilisi kwa vipimo vyetu ni dogo sana. Ibilisi alikuwa havuti bangi, Ibilisi hatumii drugs, Ibilisi hakuzini, Ibilisi hajanwa pombe. Sijui mmeelewa. Hebu nyinyi sabuni yale madhambi makubwa yote mnaoyafikiria, Ibilisi hafanyi mambo hayo. Mahala alipoteleza Ibilisi ni padogo sana kwa zipimo zetu. Ni mahala alipojenga ile sifa ya umimi na akaanza kujitetea kukataa kwake kumsujudia Adam. Bas. Mwanzo alisema mimi ni bora kuliko nani? Kibri, hatari. Kwa sababu kibri ndiyo msingi wa kukataa kuambiwa lolote wewe. We nani uje unifundishe mimi? Wewe toka juzi bwana, unsoma juzi na jana, unataka kuja kutufundisha sisi? Sisi tuko mbele yako kwa miaka, wewe utakuja kutuambia nini? Hizi lugha hatari hizi. Na Ibilisi alianza hapo, mimi ni bora kuliko huyu. Ile mimi ni bora kuliko huyu ikamalizia yeye mazuri yake yote. Baada ya hapo akaanza kujenga hoja. Khalaqtani wa khalaqtahu, itakuwaje? Sasa kwa nini sitaki kutoka kwenye mada, nataka kuwaleta kwenye hii aya. Mwenyezi Mungu ametuambia sio peke yake kumfuata mtumi, sio peke yake kumfanya mtumi ndio hakimu wetu. Wakati panapotoka hukumu, na mara nyingi zinakuwa ni kinyume na hawa zetu, mara nyingi zinakuwa ni kinyume na nafsi zetu na maslahi yetu, yawe maslahi yale na hawa ile itawekwa kando mbele ya amri ya mtumi. Ndio Allahumma salli ala. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Haijaisha hapo. Kisha Thumma la yajidu fi anfusihim harajan dhiqan, wasisikie dhiki yoyote, wasione shida yoyote, wasiwe na maswali yoyote. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini Mtume akatwambia tufanye hivi? Ukiona tashwishi hizo, rudi kwenye mwanzo wa aya ujishuku, fala la yu'minuna, hajapakuwa na imani. Kwa sababu gani? Sio tu hata yuhakimuka, kuna sharti zimefuatilia mbele, fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wayusallimu taslima, yani wayaqulu amanna, wasarenda mbele ya Mtume Muhammad vile unavyotaka wewe kufanya sawa.
Sallallahu alayka ya Rasulullah.
Hii si marhala ya kawaida. Kuna watu walikuwa karibu na Mtume na walifika daraja kubwa, walipopita kwenye kipindi fulani ilitingisika kidogo imani yao. Kisoma katika sera utaona mifumo, hal hadha min indika am min indillah ya Rasulullah. Makumbuka alipogawanya ghanima ya wapi? Ya Badr, ya akawapa baadhi ya muhajirina nyingi kuliko Ansar, kwa misingi ya kiuadilifu, si kwa sababu ya kupendelea. Kwa sababu uadilifu si kuwapa watu sawa, uadilifu ni kumpa kila mtu anachohitaji. Na kwa sababu muhajirina wametupa majumba yao, wamekuja Maka, wako kwenye kuanza maisha upya, walistahiki wapewe zaidi kuliko hawa watu ambao tayari wana biashara zao na kazi zao. Lakini kwa sababu fitna, sheitani aona uadilifu ni usawa, ikawaingia kidogo. Wengine wakasema hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Kafika wakati akasema huu ni mgao, hakuna radhi ya Mwenyezi Mungu iliyokusudiwa kwenye mgao huu. Waiona ile wayusallimu taslima. Sitaki kuwarefushia, wakati umeenda sana, lakini hii aya ndio itakuja kutuambia sisi katika kujenga mahusiano yetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ni muhimu tupite katika misingi sita, niimalize haraka haraka. Na hii si mambo ya kielimu, ni mambo urudie katika barnamiji yako ya Uislamu wako. Msingi wa kwanza ni mahaba yako kwa Mtume, au martiba. Nimekwambia maratibu za mahusiano yetu. Martiba ya kwanza ni kujenga mahaba, lakini haishii hapo. Mahaba inakuwa ni kama taraja. Si umeona leo ngazi ndani ya nyumba ukijenga unakuwa na vitaraja vingapi? 10. Sikilizeni vizuri sana hapa. Kunakuwa na ngazi ngapi? 10. Wewe mara nyingi huja ukaona ya 10 ndio imekufikisha sakafuni. Mara nyingi ile ya 10 ndio waione imekufikisha sakafuni, lakini lao utaziondosha tisia, ile ya 10 ipo? Hamna. Ni kama wale wanaosherehekea bao linaofungwa na namba 11 wakisahau kuna goli, kuna namba 2, kuna namba 3. Lao angeteremka namba 11 peke yake angelifunga lile bao. Mupo na mimi? Sasa wale wakwambie Mtume bwana hataki kusifiwa, Mtume hataki kupendwa, Mtume hataka kufuatwa. Ndiyo, utarukiaje kitaraja cha tatu hukujenga cha kwanza na cha pili? Kitapatikana vipi hiko cha tatu? Kwa hivyo mlango wa kwanza ni mlango wa mahaba. Naam, ni ngazi ya kwanza. Ikisimama tu kwenye mahaba haikupeleki mbele, lakini haimaanishi kama kuna watu wamesimama kwenye mahaba hawajatembea mbele, tuuondoshe mlango wa mahaba, tutakosa sote na mlango wa pili na watatu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilay. Allimu auladakum, anzeni kuwalea watoto wenu kwenye misingi hii. Mmoja katika msingi ni hubbi nabiyikum, na hii ndio kazi ya maulidi. Lakini lazima tuende kwenye martiba ya pili, al-ittiba, kufuata kimatendo, si kiroho. Mtoto wako, mwanafunzi wako, waweza kumwambia simama klasini na umeshika simbo, atasimama kwa kutii nini? Amri yako. Lakini ndani ya nafsi yake hataka kusimama? Hataki. Lakini kwa sababu kuna sheria, kuna na kanuni, azijua yeye akizikhalifu na yule ni mwalimu wake atapata shida, atafuata amri ya nani? Ya mwalimu wake, lakini atafuata amaliyan faqat, kimatendo tu. Akili yake haiko kwenye lile tendo, hisia zake haziko kwenye lile tendo. Hiyo ndio maana ya ittiba. Kwa hivyo hata wale wanaosema kumfuata mtumi, kumfuata pia sio daraja inayotakikana, ni chanzo cha daraja. Unakuja katika martiba ya tatu baada ya ittiba, ndio kuna kuja ataa. Sasa wewe uliza sasa hivi tofauti ya kufuata na kutii nini? Mfano kaambia amemuamrisha akafuata amri yake, amemuamrisha akatii amri yake. Kiswahili waweza kuona ni maana mamoja, lakini taa iko juu zaidi. Taa ina commitment, iltizam. Bado ni ittiba, lakini inakuendelea kwa sababu mwalimu alisema klasini tusifanye fujo. Akiingia hatufanyi fujo, akitokuweko hatufanyi fujo. Sio tu akiingia twanyamaza, sio tu akiwepo twanyamaza, twanyamaza akiwepo na twanyamaza akiwa hapo, kwa sababu tuna commitment na zile amri zake.
Tayyib, tayyib.
Kwa hivyo hata yuhakimuka, akiwa hai twamfanya hakimu, akisha kufariki twamfanya nani? Hakimu. Jauka, twamuendea akiwa hai na twamuendea pia akiwa amekufa. Hiyo ni taa. Ukitoka kwenye taa twenda kwenye alwala, alwilaya. Taa utamtii mtu, wewe waweza kumtii mzazi wako, waweza kumtii mwalimu wako, lakini kuna limit. Mfano umeingia kwa mwalimu wako, amekwambia jitose kisimani, utamwambia ustadhi, sasa mambo yanzidi haya, mambo ya kusoma vitabu, fanya kadhaa, kaswali nitafanya, lakini unaniambia nijitose kisimani, umenipangia nini wewe? Utanisamehe. Uko kwenye twaa wewe, lakini umeshindwa kwenda kwenye nini? Wilaya. Wilaya ni nini? Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yani uko tayari kutii hata kama amri zile ziko kwenye kuhatarisha nafsi yako. Waliyadhu bila, Mtume hawezi kutuambia mambo haya, lakini la waja akakwambia jiue, uko tayari kujitosa ufe. Tena mbona tuambia si Nabii Musa aliwaambia Bani Israila uktulu, si ni amri ile, jiueni nyinyi wenyewe. Hiyo ni wilaya. Ukitoka kwenye weto bana, haya ni mambo yataka mihadharati ya kuisherehe na tatbikati zake. Ukitoka kwenye wilaya sasa ndio unakuja kwenye taslim. Safi, umejitosa kisimani kwa sababu waamini huyu ni walii, lakini bado ndani ya nafsi yako kuna nini? Kuna shida shida kidogo. Kwa nini ananiambia nijitose kisimani? Umejitosa. Ndio hii Mwenyezi Mungu sema la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. Angalia, wakati umenimalizikia, lakini kwa nataka tu niwaoneshe kuna Uislamu, kuna na taslim. Kidogo tupate faida. Uislamu uko chini ya imani, taslim iko juu ya imani. Mfano wale aya tuambia Aarabu walisema amanna, Mwenyezi Mungu akasema la, musiseme lam tu'minu bal qulu aslamna. Uislamu ni mujarradi wa kunena la ilaha illa Allah, washakuwa Muislamu. Lakini iman iko juu ya nini? Ya Uislamu. Lakini je, juu ya imani kuna kitu kingine? Kipo. Gani? Taslim. Niwaoneshe mfano wake. Lini Nabii Allah Ibrahim alipandishwa cheo? Baada ya kuwa mu'min au baada ya kuwa Muislamu? Baada ya kuwa Muislamu. Hii ya pili. Lini? Pale aliposema falamma, nikumbushani ile aya, sallama, sio watallahu liljabin. Pale Nabii Allah Ibrahim alipomlalisha mwanawe, wakafanya taslim kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale qulna ya Ibrahim an saddaqta, pale ndipo ja'alnahu imama. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Umeiona marhalatu taslim? Amwambia Ismaili, nimeota nikutia. Anamwambia baba, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ndio hii wayusallimu taslima. Na mwisho twamaliza katika hii ni wanaita al-inqiyad. Al-inqiyad wanazuoni waifasiri ni mkusanyiko wa mambo yote matano. Wakati kukipatikana mahaba, ittiba, taa, wilaya, taslim, zikija zote pamoja, sasa mwanadamu anaingia katika marhalatul wa ana awwalul muslimin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana. Nafikiri tumeweza kupata faida katika aya hii, na kama nilivyowaambia, haya si mambo ya kielimu, haya ni mambo kila mmoja leo aende akajirudie katika hizi stage zetu sita. Vipi tutajenga mahusiano yetu na Bwana Mtume Muhammad? Kwa sababu mimbar za maulidi kazi yake kubwa ni kutuongoza jinsi ya kwenda kuwasiliana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal muslimina almu'minina almunqadina almutiina, na atunyanyue daraja kila wakati tuweze kuwa karibu na watu wema. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum.